Tunaangalia maono na ufunuo,
We are looking upon
lakini tuko kwenye eneo ambalo linazuia mtu kuona,
vision. We are in the area that makes people not to see.
na sasa tunaangalia giza.
And now we are looking upon darkness.
Giza ndio linasababisha watu wasione.
It is darkness that causes people not to see.
Giza.
Darkness.
Na sasa nataka tuangalie giza lililojificha,
Now we want to look upon the darkness that is hidden.
kwa sababu tunazungumzia maono.
Because you are speaking of vision.
Lazima pia uwe na uwezo wa kuliona giza lililojificha.
You must be able to have a sight on the darkness that is hidden.
Kwa nini tunatakiwa kuliona giza?
Why should we have sight on darkness?
Kwa sababu ndio linabeba nguvu za adui yako.
Because it is the one that carries the power of your enemy.
Usilidharau giza, ndio linabeba nguvu za adui yako.
Don't despise it. It carries the power of your enemy.
Kwa hiyo usipoliona giza,
Therefore, if you won't see it,
huwezi kushughulikia nguvu za adui, kwa sababu giza ndio linabeba nguvu za adui.
you won't be able to deal well with your enemy. Because it is darkness that carries power of the enemy.
Giza ni nini?
What is darkness?
Giza ni hali ya kutokuwa na mwangaza unaokuruhusu kuona unachotakiwa kuona.
Darkness is the situation of not having light that allows you to see.
Kutokuwa na mwangaza unaoruhusu wewe kuona, yaani huo mwangaza haupo.
There is no light.
Giza
Darkness
ni ukosefu wa mwangaza
is the lack of light
unaoruhusu wewe kuona.
that allows you to see.
Ukosefu wa mwangaza ambao ungekuruhusu wewe kuona,
Lack of light that could allow you to see.
hilo ndio giza.
That's darkness.
Au kwa maana nyingine,
In another meaning,
giza ni hali ya kutokujua jambo
is the situation of not knowing something.
au ujinga kwa lugha nyingine.
In another language, is ignorance.
Ni hali ya kutokulijua jambo.
Is the situation of not knowing something.
Giza.
Darkness.
Kolosai 1:13-14.
Colossians
Kolosai 1:13-14.
inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza.
13, anza 13.
Kolosai 1:13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Subiri. Alituokoa katika nguvu za giza.
He delivered us from the power of darkness, the powers of darkness,
Nguvu za giza. Toka kwenye nguvu zake.
from his power.
Sasa swali, wakati anakutoa kwenye zile nguvu za giza,
Now the question is, when you are being shifted from the power of darkness,
giza lenyewe linabaki wapi?
where is the darkness remaining?
Anakutoa kwenye zile nguvu, alafu giza lenyewe liko wapi?
He's shifting you from such power. Where is the darkness now?
Hajasema analiondoa giza,
He said he's not removing the darkness.
amesema anakutoa kwenye nguvu zake, alafu giza lenyewe linakuwa wapi?
He is shifting you from the power of darkness. Then where is the darkness remaining?
Maana yake anakutoa kwenye nguvu zake, lakini giza lenyewe bado lipo.
It means you are taken out of the power of darkness, but the darkness is still there.
Lipo.
Is there.
Mwambie mwenzio, ona, ona.
Tell your neighbor, have sight, see.
Anakutoa
He's shifting you,
lakini hajaliondoa.
but has not taken away the darkness.
Lipo.
Is there.
Anakuhamisha wewe, lakini lenyewe bado lipo.
He's just shifting you, but the darkness is still there.
Lipo wapi?
Where is it located?
Linafanya nini hapo?
Where does it do there?
Halo? Ndiye anakutoa wewe.
Is shifting you.
Swali, miliki zako.
The question, what about your possessions?
Ndiye anakutoa wewe.
Is shifting you.
Sawa.
It's okay.
Vipi ndoa yako?
What about your marriage?
Anakutoa wewe, sawa.
Is shifting you. It's okay.
Vipi urithi wako?
What about your inheritance?
Anakutoa wewe.
He's shifting you.
Vipi furaha yako?
What about your happiness?
Hivi kuna mtu anaelewa anachoongea?
Do you get what I'm talking about?
Hii ina maana gani?
What does it mean?
Anapokutoa wewe, ina maana lenyewe linabaki linaenda kufunika, linaendelea kufunika kilichofunikwa.
When he's shifting you, means the darkness will still there and it will cover.
Kwa hiyo utatoka, lakini kuna vitu utaviona.
Therefore you will come out. But there are things you will not see.
Kwa nini?
Why?
Maana bado lipo linafunika vile ambavyo havijatolewa.
Because darkness is there and it covers the things which are not taken away yet.
Nizungumze na mtu.
May I speak to somebody?
Mungu anakutoa wewe ili wewe ujiandae kutoa vya kwako vilivyobaki gizani.
God is shifting you so that you may prepare yourself to take the things which are in darkness.
Hiyo ndio lugha nyepesi.
That's a simple language.
Wewe umetoka, lakini vya kwako.
You have come out, but what about yours?
Kuna watakatifu wameenda mbinguni
There are saints who have gone to heaven.
wakiwa maskini.
Why they are poor?
Kwa nini?
Why?
Walitolewa gizani, lakini vya kwao waliviacha gizani.
They were taken out of darkness. But there are things they left them in darkness.
Kuna watakatifu wanaishi hawana furaha na wameokoka.
There are saints living without happiness. They are born again.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wao wametoka, furaha yao wameacha gizani.
Because they have come out. They have left their joy in darkness.
Na hawajui kama iko gizani kwa sababu hawawezi kuona.
And they don't know which is in darkness because they lack sight.
Wanafikiri haipo.
They see, they think it's not there.
Unaniambia kwani unamaanisha nini?
You tell me, what do you mean?
Kwa lugha nyepesi, wewe ndiye wa Bwana na vya Bwana ni vya kwako.
In a simple language, you are of the Lord, and of the Lord are you.
Bwana anakutoa wewe uliye wake, na wewe jiandae kutoa vyako ulivyopewa na Bwana.
The Lord is shifting you. Prepare yourself to take yours that you are granted by the Lord.
Usiendelee kumwachia Bwana. Mwambie mwenzio giza lililojificha
Tell about the hidden darkness
lipo,
is there.
na pale lilipo linaendelea kufunika vitu.
And where it is, it will continue to cover things.
Lipo, ila wewe umetoka, lenyewe lipo, na pale lilipo linaendelea kufunika usione unavyotakiwa kuona,
Is there. But you have come out. It is still there. And where it is, it continues to cover for you not to have sight on the things that you're supposed to see.
ila umetoka.
But you have come out.
Hello? Kuna mtu anaelewa anachoongea?
Do you understand?
Na sasa hivi dunia,
And now the world,
dunia ya sasa, ya zamani ilikuwa maji ya moto, siku hizi sijui ni nini.
the current world,
Sisi wazee wa zamani tulikuwa tunaita dunia maji ya moto, ya siku hizi ni barafu imeganda.
Nowadays the world is full of trouble.
Na ameibuka watu kukutengenezea giza.
And people have come out to make darkness for you.
Wapo na wanafundisha.
They are there being trained.
Wanakuambia ulokole hauna chochote.
They tell the being saints is primitive.
Ulokole ni ushamba. Huyu Mungu ni dini ya wazungu.
These are the religion of the white men.
Mwambie mwenzio giza.
Tell your neighbor darkness.
Sasa okay, nisaidie tukuhubiri, muulize umeelewa hata hapo? Kama umeelewa tumalize ibada.
Now help me to preach. Tell your neighbor, have you understood that?
Muulize umeelewa?
Have you understood that?
Sasa muulize wewe ni vya kwako vingapi ambavyo bado vimefunikwa wakati umetoka?
Ask your neighbor, how many of you are still covered, yet you have come out?
Vingapi vilivyofunikwa? Mwambie unajua lilipo giza?
Do you know where the darkness is?
Unajua vilivyofunikwa?
Do you know what is covered?
Giza
Darkness
lililojificha.
that is hidden.
Na hapa ndio kwenye shughuli hapa. Usisahau kuandika lililojificha hapa.
And here is where the trouble is.
Usisahau.
Don't forget to write it.
Lipo lakini limejificha.
It's there, but it is hidden.
Hello? Kuna mtu ananielewa?
Do you understand?
Lipo.
It's there.
Na niongee.
May I speak?
Si unajua kitu kilichojificha unaweza ukadhani hakipo, eh?
You know something which is hidden, you can think it's not there.
Kuna mtu anaelewa, eh?
Do you understand?
Yaani kwa sababu ukiona unadhani hakipo.
Because when you look at, you think it's not there.
Ndivyo wanadamu wanavyoishi.
That's how human beings live.
Kwa sababu kimejificha unadhani hakipo.
Because it's hidden, you think it's not there.
Na hiyo ndipo hatari, hapo ndipo hatari iko hapo.
That's where the dangerous is.
Umejificha. Liko wapi?
Where is it?
Namba 1.
Number one.
Giza liko ndani ya akili na moyo wako.
Darkness is in your mind and in your heart.
Hiyo ni sehemu ya kwanza. Ndani ya akili na moyo wako.
That's the first part. In your mind and in your heart.
Giza la akili na moyo
The darkness of the mind and the heart.
linafanya nini?
What does it do?
Linafunika usione kweli ya Mungu.
It covers for you not to see the truth of God.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Hautakaa uone shida kuongea uongo.
You'll never see if it's trouble to speak lies.
Hautakaa uone shida kusingizia.
You'll never see if it's evil to speak evil against.
Hautakaa uone shida kutunga habari ambazo hazipo.
You won't see if it's a problem to speak lies.
Na unafikiri uko salama.
And you think you are safe.
Ndio linalokuchochea.
It is the one that keeps on reviving you.
Hauwezi kuiona kweli,
You don't see the truth.
Huoni kweli.
You don't see the truth.
Na usipoiona kweli hatari yake nini?
And if you won't see the truth, what is the effect?
Unakosa utakaso.
You lack sanctification.
Muda wote unatembea na unajisi.
Every time you walk defiled, the person who doesn't see the truth.
Mtu asiyeona kweli. Unaniambia una maana gani?
Tell me, what do you mean?
Kazi ya kweli ni kutakasa.
The work of the truth is to sanctify, kutakasa.
To sanctify. Yohana 17:17 utaona.
John 17:17.
Kwa hiyo unaweza ukawa umeiacha kweli.
Therefore you can have forsaken the truth.
Na giza liko hapo limekufunika.
And darkness has covered you.
Ukazani uko salama.
And think that you are safe.
Maana yake unatembea na unajisi, no sanctification.
It means you are walking with the defile. Hakuna utakaso.
Kweli. Na huwezi kuiona.
And you cannot see it.
Huwezi kuiona.
You cannot see it.
Na yale unakuwa unafanya unaona yako sawa kwa sababu giza limejificha kwenye moyo au akili.
And what you'll be doing, you see you are okay. Because the hidden darkness is in the mind or the heart.
Lakini pia giza la moyo na akili ndio linafunika usione utukufu.
But also darkness of the mind and the heart is the one that covers for you not to see the glory.
Usione utukufu.
For you not to see the glory.
Linafunika usione utukufu.
It covers for you not to see the glory.
Giza la akili na moyo.
Darkness of the mind and heart.
Hapa inamaanisha nini?
What does it mean?
Unapokuwa kwenye giza la akili na moyo,
When you are in such darkness,
hauoni shida kuwaza uovu.
you don't see if it's a problem to think evil.
Huoni shida.
You don't see if it's a problem
Kuwaza na kupanga uovu, huoni shida.
to plan for evil. You don't see if it's a problem.
Na unakuwa unajisikia vizuri kabisa, unasema hii ndio nampa nimepatia.
And you feel good. You feel now I'm okay with it.
Kwa sababu huwezi kuona madhara yake kwako wewe.
Because you cannot see the aftermath to you.
Kwako huwezi yaona. Na leo nitafundisha kwa mifano miepesi tu.
And I will teach you with simple examples.
Yaani nasema ni giza kwa sababu
I say it's darkness because you will plan evil,
utapanga uovu, lakini pia hutaona shida, hutaona madhara yake.
but you won't see the aftermath or the problem.
Ushahidi Warumi 1:19 mpaka 21.
It says, Rumi 1:19 mpaka 21 asema, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri.
Anasemaje? Mambo ya Mungu yanajulikana yamekuwa dhahiri. Yaani Mungu ameyafunua. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Yaani Mungu ameamua kufanyaje? Kuyafunua mambo yake.
Yamekuwa dhahiri ndani yao. Kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika.
Subiri. Unaona anachosema hapo? Mungu amefanyaje?
What God has done has manifested.
Amewadhihirishia. Ni kama hivi tunaingia hapa asubuhi.
It's like you are getting in here.
Tunaanza kuomba.
We start praying.
Ile saa tunaomba watu wanafunguliwa. Tuko pamoja eh?
When we pray, people are delivered.
Mungu anafanyaje?
God is manifesting that he is there.
Anadhihirisha yupo. Na watu wanaona.
And people see.
Wanaona kabisa.
People see.
Tena hakuna hata mchungaji ameenda kumuombea mtu.
And even the pastor has not laid hands.
Ni watu tu wamemuita baba tu.
It's just people have called down to their father.
Na baba akatokea tu.
And things have happened.
Alafu wengine wale wanaosha, maana kuna washangaji.
And others. There are also people who are just wonders.
Mwambie mwenzio kuna washangaji.
They are just looking at.
Nashangaga wenzao hawakuanza leo.
They are looking at others. They didn't begin today.
Lakini Mungu anaamua kudhihirisha.
But God is manifesting.
Watu wanafunguliwa.
People are delivered.
Wengine waliofungwa wanashangaa.
Others who are in bondage, they are surprised.
Lakini waliojiandaa wanafunguliwa.
Those who have prepared themselves are delivered.
Mungu anaonyesha yupo.
God is showing that He is there.
Na watu wako pale ambako Mungu anadhihirisha kwamba yupo.
And people are there where God is manifested.
Lakini hawawezi kujua leo alikuwepo.
But they cannot know that today He was there.
Hawawezi jua kabisa.
They cannot know.
Na walikuwepo wakati anafungua.
And they were there in the church.
Na walikuwepo wakati anafanya miujiza.
They were there during miracles.
Na walikuwepo wakati uwepo wako umetanda kanisani.
They were there during His presence in the church.
Lakini ukimwambia umemuona Mungu, anakuambia wapi?
But they say, have you seen God? Where is he?
Anamtafuta na mfukoni.
They are now searching God to their pockets.
Kuna mtu anaelewa kinachofunuliwa?
Do you understand what is being revealed?
Mungu amedhihirisha mambo yake.
God has manifested his things.
Kila mtu amefanyaje?
Everyone has seen.
Umeona? Twende.
Mstari wa 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Mstari wa 21.
Uweza wake tunaujuaje?
He is mighty. How do we know it?
Kwa sababu tunaona kile anachofanya katikati ya watu.
Because we see what he's doing in the midst of the people.
Tunasikia kule watu wanafunguliwa.
See people are being delivered.
Tunasikia kule watu wanapokea.
People are receiving.
Tunasikia watu wanajazwa roho.
People are being filled with the Spirit.
Tunasikia watu wanapiga kelele kwamba amemuona Bwana.
People are shouting that I have seen the Lord.
Inaonekana kwa macho.
Is being seen with the physical eyes.
Malizia 21.
Mstari wa 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Wamemjua lakini hawampi utukufu.
bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Mwangalie mwenzako.
Look at your neighbor.
Sababu umeiona?
Have you seen the darkness, the cause?
Sio kwamba Mungu haonekani.
Not that God is not seen.
Hamtaki tena.
Don't you want?
Sio kwamba Mungu haonekani.
Not that God is not seen.
Bali
But
walitiwa giza ndani ya mioyo yao.
they were darkened in their hearts.
Sasa niulize swali kanisa.
Let me ask you a simple question.
Hapa shida ni Mungu, shida ni moyo wako.
Is the problem God or your heart?
Niongee.
May I speak?
Siku ukigundua shida sio Mungu, umeanza kuona.
The day you recognize the problem is not God, you have begun to see.
Narudia.
I repeat.
Yaani siku ukirudia shida sio Mungu, umeanza kuona.
The day you recognize the problem is not God, you have begun to see.
Jumapili ile nilifundisha, nikampata mtu mmoja, yani alikuja tu ndio nikajua Mungu yuko kazini.
The other Sunday I taught, and I got somebody who told me,
Alinifuata ofisini sijui juma ngapi.
followed me in the office,
Akaniambia, mchungaji,
and told me, the pastor, I have come out.
mimi nimetoka. Kwa nini?
Why?
Jumapili ilikuwa ya kwangu.
Sunday was mine.
Nikashtuka, maana mimi hata sikumbuki Jumapili nilifundisha nini. Akaniambia, yani Jumapili umeongea neno, alafu mimi nirudia rudia rudia rudia.
And said,
Wakati narudia nikasikia kama unanikera, kama unanikera.
on Sunday you have spoken the word repeatedly, and I see like you are annoying me.
Mara nikafunguliwa. Neno gani?
Which word?
Ulivyosema kwamba mioyo yenye giza ina manunguniko.
When you say a heart of full of blasphemy.
Watu ambao mioyo yao ina giza wana nini?
The people whose hearts have darkness, they are full of blasphemy.
Manunguniko muda. Yani yeye alisema hilo limemtosha.
Said that one is enough to me.
Akasema nimeelewa.
Said I have understood.
Akaniambia kwa sababu nina jambo langu lilikuwa linaenda vizuri, lakini toka nilivyoanza kulinungunikia ndio linaharibika.
Said because I have my thing was going well, but the day I began to blaspheme about it, it's now destroyed.
Kwa nini?
Why?
Niliongea Jumapili.
I spoke Sunday.
Unaponungunikia kitu upate ufumbuzi.
When you blaspheme against something, you don't get the solution.
Ndio maana nikasema kunungunika ni dalili ya moyo wa utumwa wenye giza.
I said, blasphemy is the sign of slavery.
Manunguniko hayanaga ufumbuzi, hayanaga.
There is no solution to blasphemy.
Hayana. Hayana.
There is no solution.
Hayanaga kabisa manunguniko.
There is no solution to blasphemy.
Hayana. Ila yanaongeza matatizo.
But they add problems.
Akaniambia, baba, mimi inanitosha.
He told me, Father, that one is enough to me.
Huu moyo wa utumwa huu ambao umeufunua hautakaa kwangu tena.
This heart of slavery that you have revealed shall never be with me again.
Maana mimi ni wa mbinguni.
Because I'm of heaven.
Nataka kuwa na moyo wa kifalme.
I want to have a royal heart.
Sitanungunikia mambo, bali nitayatatua mambo kwa kadri nitakavyoona yanavyotakiwa kutatuliwa.
I shall never blaspheme against, but I will have solution. I will solve things accordingly.
Mpigie makofi huyo mtu.
A hand of praise to that person.
Sijui kama mwenyewe yuko hapa.
I don't know if that person is here.
Haleluya.
Kwa sababu ya giza lililoko ndani ya mioyo yao.
Because of the darkness In their hearts.
Giza.
Darkness.